Mkoa wetu wa Songwe kwamba katika jimbo la Momba katika vijiji 72 ni vijiji 22 tu ndio vinapata maji safi na salama ya kwenye bomba. Vijiji 50 havina maji. Kwa upatikanaji wa jimbo la Momba ni sawasawa na 30% tu. Lakini vijiji vilivyobaki 50 tunakunywa maji na nguruwe, punda, mbuzi, ng'ombe, vijiji 50, na jambo hili linaendelea kushamili.
Mheshimiwa Stella.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Momba, naomba sasa swali letu namba 263 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichwale, mbunge wa jimbo la Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua adha ya maji wanayopata wananchi wa wilaya ya Momba na tayari hatua zimeanza kuchukuliwa. Katika mwaka wa fedha 22/23 23/24, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya maji kupitia chanzo cha maji cha Mto Momba ili kuhakikisha wananchi katika vijiji vilivyobaki wilayani Momba wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mheshimiwa Condester.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuwa muwazi na kukiri kwamba tunayo changamoto ya maji kwenye jimbo la Momba. Nitauliza maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, wakati serikali inawasilisha mpango wa bajeti hapa, walisema upatikanaji wa maji vijijini ni 78%. Na wewe umekiri hapa kwamba tunayo adha ya maji. Je, kwa kuwa unaenda kuanzisha mradi wa Mto Momba, ipi commitment yako kwamba mwaka wa bajeti unaokuja na sisi tutafikia 78% kama wenzetu wa vijijini? Swali la pili, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wakati anazindua vifaa vya uchimbaji maji, hiyo vifaa vipya vya kisasa, yapo maneno kadhaa ambayo alikueleza na mimi sitaki kuyarejelea, unakumbuka kwamba hatavumilia kuona kwamba wataalamu wataendelea kusema wakifanya utafiti hawajaona maji. Je, Momba hayo mambo yanaendelea, kila wakienda kufanya utafiti hawaoni maji. Ipi kauli yako kuthibitisha yale maneno ya Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 11 mwezi wa 11?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyowapigania wananchi wake wa Momba, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tunakwenda kutumia rasilimali toshelevu kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji, na vivyo hivyo sasa tunakwenda kutumia Mto Momba kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Momba, lakini pia maji yale yatakwenda mpaka Tunduma ili wananchi wale waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni juu ya swala zima la utafiti. Nikiri miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto juu ya vitendea kazi. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kufanya tafiti na kuhakikisha rasilimali za maji zilizokuwa chini ya ardhi zinatumika na kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba hata yale magari ambayo tumeyapata Mheshimiwa Rais katika kila mkoa, hivi ninavyozungumza lipo katika jimbo lake la Momba katika kuhakikisha tunachimba visima na wananchi wako wanapata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Nikiri nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi wake mzuri ambao amesema, lakini inawezekana sisi wengine ambao tunatoka majimbo ya vijijini, Mheshimiwa Waziri kweli amefafanua vizuri kabisa, lakini wananchi wetu wameendelea kupata mashaka huko. Maneno mazuri ambayo Mheshimiwa Waziri haya anayaongea, wanatamani na wenyewe huko kwenye vijiji mbalimbali waweze kusikia na majimbo mengine labda ambayo hayakutajwa mahali hapo. Nimuombe tu Mheshimiwa Waziri, niombe commitment yake, kwa sababu sisi baadhi ya majimbo ambayo tunatoka vijijini ambao tuko chini ya 78% ambazo zilisemwa na serikali na 77% za kwake, tupe neno la matumaini. Tulivyo chini ya 50%, mfano jimbo la Momba 30% na majimbo mengine ambayo hapa yalikuwa yametajwa, tupe faraja ili wananchi walioko vijijini huko wasikie angalau ni lini na sisi tutasogea tufike angalau hata 70%. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo unasema anayelala na mgonjwa ndio anajua miemo yake, sisi pia tunaotoka vijijini ndio tunajua.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, tunajua namna ambavyo tunateseka, tunaumia.
Umeshasikika Mheshimiwa.
Kuna wakati tunashindwa kusema mbele ya wananchi wetu tutasema nini. Mheshimiwa Waziri, sema neno na nafsi yangu ipoe.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, niliweka wazi na nilisema kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Tumefika 77%, lakini katika hizi 77% yapo maeneo ambayo tumefanya vizuri. Kwa mfano, ukienda Mbalizi ulikuwa na changamoto, akisimama mbunge atasema kwa sababu watu wamepata maji. Nikiri kama waziri wa maji, eneo la Momba kuna changamoto. Na ndio maana sisi kama viongozi wa wizara tulivyopata magari haya 25, moja tu katika mkoa wa Songwe tulipeleka katika jimbo lake, lakini la pili tulimtuma katibu mkuu wa wizara yetu ya maji aende akatizame chanzo ili cha kuhakikisha tunamsaidia, tunapeleka maji Tunduma, lakini kabla ya Tunduma tuone tunamsaidiaje Mheshimiwa Condester. Katibu mkuu amekwenda ametizama vyanzo, ameona chanzo cha mto Momba ni toshelevu. Kwa hiyo chanzo hichi tumepropose kwamba tutawasaidia maji Momba, lakini maji yataenda Tunduma, yatakwenda Vwawa mpaka Mlowo, na tumetoa commitment. Tunatoka katika bunge hili tunakwenda kutangaza hii tenda kabla ya mwezi wa 7 mkandarasi atapatikana. Nataka nikualike siku ya kwenda kumkabidhi mkandarasi ili faraja wananchi waone namna walivyopigania jimbo lako.